Ihtiram ya mashekhe, hata ikiwa yule shekhe ni mwanafunzi wako wewe ni mdogo, lakini ihtiram yake lazima iwepo. Kwa moja nataka kufikisha hilo. Mimi mwanafunzi wangu, lakini namheshimu sana, na hapa siku hizi hanipitia utakuniswalisha hapa, siswalishi, nakaa nyuma. Bwana nimefanya kazi naye sana kila mahala, mwenyekiti yeye makamu, mwenyekiti mimi makamu, wakfu benki, kila mahala kwa pamoja. Jambo moja ndio na niongeze katika mhadhara huu wa Profesa Zidi katika upande wa elimu. History ya elimu ya Afrika imeharibiwa sana. Viko vitabu hapo vinauzwa, Mkuki na publisher history, utakuta paragrafu moja tu imezungumza kuhusu Uislamu. Wakati maneno ya profesa hapa miaka 800, karne ya 8 ya 9, Uislamu umeshafika hapa. Na kuna records zinaonesha mjukuu wa Ibn Mas'ud alifika Pemba miaka hiyo. Ibn Batuta alifika huku. Kuna msikiti alizungumza profesa hapa, na mwingine kwa kule Matemwe Muyuni, kuna alama tu. Huku alizungumza Ndagoni Pemba, kuna alama tu. Tarehe hazikuandikwa. Ina maana ni miaka mingi sana, mingi sana Uislamu kuja hapa. Na Uislamu moja katika mambo katika Uislamu ni ilmu. Hata watu wa tablighi wanakuambia katika sifa za sita moja ni ilmu na dhikri, sio? Bila ilmu hakuna Uislamu, hakuna dini. Kwa maana hiyo, ikiwa Uislamu ulifika wakati huo na walikuja wageni hapa lugha zao za Kiarabu na lugha nyingine, hao wenyeji walikaa nao vipi wageni hawa? Hapana shaka walikuwa na lugha, wanatumia lugha ya Kiarabu wakitumia. Ushahidi upo. Watu wa Afrika kusini mwa Sahara walichukua Uislamu bila lugha ya Kiarabu. Watu wa Afrika kaskazini ya Sahara, Morocco, Algeria, Misri, Sudan, Chad, Mauritius, Mauritania, Libya, walichukua Uislamu na lugha ya Kiarabu. Tofauti kubwa sana hiyo. Huku Afrika Kusini, huku chini ya Sahara tulichukua Uislamu tu, Uarabu tukachukua sisi lugha ile ya fasaha, si ya kuzungumza. Maana Sheikh Ibn Amir alikuwa na nahu kubwa sana. Sheikh Ibn Isa tumuona watu tumuona, tumekaa nao. Sio tunawasikia tu. Mimi nimekaa nao. Nimekula hasara Sheikh Ibn Amir sikusoma kwake. Alijirani yangu pale. Na kwenda kumbusu mkono basi na kwenda zangu. Sikusoma, nikushirika mimi ukutani tu kule basi. Sheikh ataka na barazani kwake anasomesha nikimba mkono kwenda zangu. Nimeshughulika na yangu tu. Kwa hivyo tofauti yetu sisi na Afrika Kusini, Afrika Kaskazini hiyo. Tofauti yetu Afrika katika elimu na India subcontinent. Uislamu kwenda India, India ilikuwa moja tu, India yote ile. Wao lugha yao kubwa ilikuwa ni Urdu. Kwa hivyo walichukua Uislamu kwa Kiarabu, wakaingiza lugha yao ya Kiurdu, wakatafsiri kwa Kiurdu, na leo Uislamu India uko katika Kiurdu. Malaysia uko katika Kimalaysia. Sisi Uislamu uko bado katika Kiarabu, lakini Kiarabu hatukisemi. Ndio maana utakuta mtoto wa Kiafrika anakwenda kutembea nchi za Ulaya na kutana na Waarabu anashangaa. Nilipokuwa naishi Uingereza, watoto wangu walikuwa na madrasa, basi wanasoma Qur'an, wale wakishangaa wale Waarabu wa Saudia. Oh, Kiarabu hajui. Anasoma Qur'an sasa, anaambia ndio kwetu tunakwenda hivyo sisi. Kwa hivyo tofauti hiyo. Jambo jingine liloharibu, Profesa kazungumza hapa kwamba elimu ilipokuja hii ya Western education ikakataa kusomesha Uislamu, na Waislamu wakakataa kwenda skuli zile. Kwa hivyo waliokuwa Waislamu wakaenda mbele pale, uharibifu ukawa mkubwa sana. Ilipokubalika kusomesha Uislamu katika skuli, mimi nimesikuta Uislamu unasomeshwa miaka unasomeshwa mwisho darasa la 7 na 8 basi, form 1 ukiingia kuna tena, lakini anakuja Sheikh Salman Abdullah kutoa lecture, lakini kusomesha sasa Uislamu kia form 1 hakuna, ila uende katika skuli maalum. Kwa hivyo uharibifu umekuwa mkubwa sana. Waportuguese wameharibu, Wajerumani wameharibu, Wafaransa wameharibu, Wabelgiji wameharibu, na Waingereza wameharibu. Wote wameharibu katika Uislamu. Kwa hiyo sisi kazi yetu leo, Sheikh kazungumza hapa, tujue historia yetu, tutengeneze.
Kama nilivyojaa leo katika msikiti huu, anapokashika kitabu chake kusomesha hapa hapa, tukae vile vile tusome. Na tuende mahala zetu tusome zaidi. Tunahitaji Uislamu, elimu yetu iimarike ili turithishe kizazi kijacho. Mimi na saa zangu kuongeza kwangu ni huko. Allah tuwafikishe inshallah. Jazakallahu khair.
Afwan Sheikh kidogo.
Shukran.
Niongeze kidogo.
Unauliza?
Alala, katika swala aloulizwa shekhe juu ya Najashi kwamba alislimu.
Yeah.
Najashi alislimu akawa Muislamu, na masahaba takriban watano walikufa wakazikwa pale, na mmoja alikufa kabla ya Najashi. Najashi akashiriki katika kumzika. Kwa hiyo yako makaburi ya masahaba takriban matano pamoja na Najashi. Na Ustadh Hikmani kanisomesha mimi tangu mdogo katika Masjid Jibril, tangu mdogo, akipiga kweli kweli wakati huo.
Alikuwa kichapa profesa eh? Walikuwa wakitunyoosha hawa tuwe na nidhamu.
Chapa kweli kweli.
Na ndio maana zile adabu tunazo mpaka sasa hivi.
Asante. Pale pana Sharifu asema chochote.
Sheikh Abdallah, Profesa.
Kuna Profesa Sharifu tumpe.
Naam, profesa. Naona naam.
Kuna profesa mmoja
Profesa anasema
kama atakubali Profesa Sharifu aseme chochote kidogo. Kuna Profesa Sharifu pale, Profesa Sharifu.
leo alhamdulillah, takbir. Msikiti leo ameingia maprofesa watupu leo. Profesa Sharifu nimeonyesha kidole yupo. Hawa ni watu wanachuoni, ni watu wakubwa. Kwanza kuhudhuria katika darasa zetu peke yake wamezipa heshima hizi darasa. Karibu.
Kidogo. Sema chochote kidogo.
Wala watoe salam. Naam, karibu.
Yupo.
Haiwezekani amekaa, unaona nidhamu ya wanachuoni hao. Profesa mzima amekaa kule kaungana na wanafunzi. Ndio utajua heshima za watu wana elimu. Kama hayupo sasa jicho unaona wanavyoheshimiana. Hizi ndio taratibu za kuheshimiana watu wana elimu. Sasa umeona ananiambia kwamba tukubali mwenzetu yuko kule aje walao asalimie.
Sema chochote kidogo. Sema kidogo basi japo kusalimia tu.
Mimi nitakuja kukuamkieni nikitoka kwenye speaker. Wamesema hawezi kukubali huyu watu mpaka wasalimie. Hivi ndio heshima ya kuheshimiana. Tunajifunza kitu kutoka kwenu.
Inshallah.
Mimi nimeambiwa jana au juzi tu na Dr. Zidi kwamba atakuja kuongea hapa, kwa hiyo mmekuja kusikia leo zaidi. Na lakini nimefurahi kwamba nilipofika tu pale nje nikatambuliwa hapa hapa yule Pastor Sharif, nikapewa hawa kiti, nashukuru. Na nimefurahi hasa kusema kweli, nimekuwa kwa Kiingereza niseme nimekuwa impressed, Kiswahili sema vipi, kwamba kuona watu wote hawa leo wapo sasa hapa wamekuja kusikia historia. Na
Sheikh Abdallah mshikie.
si rahisi kupata watu wengi kama hii na vijana wote hawa. Kwa hivyo imenifurahisha sana
Asante profesa.
kwamba kuna interest ile na inafaa iendelezwe, kwamba sio mara moja tukaje profesa anaongea kila wakati wakamatwa watu kama hawa.
Allah.
Kama mimi nikipita hapa naweza kumbaka hivi nikasema njoo ongea. Kwa hivyo nimefurahi hapa. Mimi sitaki kusema zaidi leo kwa sababu kasema mengi sana. Kasema zaidi ya kuweza kumeza katika safari moja. Angehitaji labda nini lecture tatu hivi akianza kuchambua. Na kitu kimoja nafikiri ningependa kuileta kueleza historia kwamba tukumbuke, metaja habari ya firka kutokea katika Uislamu. Hiyo imekuwa sehemu ya historia ya Islamu toka mwanzo. Kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, firka zimeanza pale, tofautiano zimetokea. Sasa sisi kama binadamu si haki yetu kutohukumu ya wale watu, kwa sababu wametofautiana. Mmoja anasema hivi, yule anasema mwingine. Mungu yupo, ataamua mwisho wake. Lakini sisi tunawasiliana vipi na hao tunatofautiana? Kwa ukweli, historia ya Islamu ni historia ndefu. Mara nyingi inakuwa ugomvi juu ya usultani, lakini mara nyingi inatokea juu ya Firka hizo zilizotokea nini, ya sharia tofauti mbalimbali, lakini hiyo ndio ilikuwa njia moja ya kutapakaa Uislamu vile vile, kwamba wale watu walikuwa wanakandamizwa kule na nani yule kama wale nani hawa kina Bilal wale walikuwa wachache, lakini pale walikuwa wanakandamizwa wale Waislamu, walikuwa wanakimbia kule kuja huko.
Hikmani ya sasa Hikmani ndo babu yake.
Walikuwa ile mwanzoni ilitokea, lakini baadaye ikatokea kutokea mara kwa mara, na hivyo ndio ilikuwa njia moja ya kutapakaa Uislamu. Hao Washirazi tunaosikia walipokuja pale, inaonesha walikuwa Shia, na katika historia iliyoandikwa juu ya historia yao nasema kwamba wale Washirazi walipokuwa wanakuja kutoka Iran, walipopita Mogadishu pale, imeandikwa kwenye kile kitabu,
Amri Sharif ni mwana historia.
kwa sababu wao ni wenye tabaka tofauti na wale Waarabu waliokuwa pale Mogadishu, kwa hivyo wao wakaendelea mbele. Wao hawa Washirazi wakaenda Kilwa kule wakaestablish, walikuwa Shia wale. Mwisho wake pole ikatokea wakamezwa na wao vile vile, na Shia imekuja baadaye, lakini ile imekuwa njia moja ya kutapakaa Uislamu vile vile. Lakini kitu cha pili alo sema sana na ni profesa hapa, habari kustahimiliana.
Kama lugha ya Kiswahili
Kustahimiliana kwa sababu si juu yetu sisi kutoa nini uamuzi kwamba wewe kafir.
kutokana na historia hii. Hii
Kama mimi nikimwona mtu yote mwingine
Kiswahili ni lugha pekee, lakini imekopa maneno mengi ya Kiarabu ndani yake.
siwezi kumwambia wewe kafir. Wafikiri hawa sultani wa Said Said
Imekopa maneno mengi ya Kiarabu ndani yake.
kaja alotaja ile, kaja mzungu kuja kuomba ruhusa kujenga nini chuo pale Mombasa.
Imekopa.
Yeye mwenye kaandika, huyu ni mtu wa Mungu na anamwamini Mungu, mshughulikie bila kujali yule Mkristo na yeye Muislamu huyu nani ibadhi. Kafanya hivyo. Hiyo ndio tunaambiwa kweli, unajaribu kumshawishi, kumsomesha mtu, lakini huwezi kumlazimisha, au kakataa ndo unamchinja, si haki yako. Kwa hivyo hiyo nafikiri tufahamu vile vile hizi firka, na mimi na furaha mimi kwamba huku kwetu Zanzibar na huku Tanzania firka mbalimbali, dini mbalimbali, tunaweza kuishi bila kupigana.
Kabisa. Allah, takbir.
Asante sana.
Misingi iliyojengwa na viongozi wetu wa dini na kiserikali wa nchi hii, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atawalipa kila la kheri. Hapa msikitini peke yake kuna makabila zaidi ya 20 tuko pamoja. Tunakula, mkiingia hotelini tunakula makabila tofauti, tunakula chakula tofauti. Profesa, kwa mfano vile katika hadhara za shughuli zile, labda khitma nini, kuna mgeni mmoja alihudhuria kwenye hadhara moja akasema mna baraka kubwa katika nchi hii. Nikamuuliza baraka gani? Akasema system hii katika sahani moja, unajua ile sahani ya chakula mnakula watu tofauti, makabila tofauti, na nimekuta mnamegiana nyama ile kuvuta ile. Hasema sisi kwetu hakuna miujiza hii. Anasema mpaka kwenye chakula tunabaguana chakula, hawezi kabila hili na kabila hili kakaa sahani moja. Sallu ala nabi. Mungu aidumishe furaha ya nchi hii na amani ya nchi hii na utulivu wa nchi hii. Leo tumefurahi sana kwa mara ya kwanza katika historia ya Busati kuweza kukusanya maprofesa watatu, na nyinyi wote kakuleteni Mwenyezi Mungu kwa nguvu zake. Hakika mmekutana. Hii ni historia kwetu, ni mapokezi makubwa. Tunaomba na heshima kwamba kipindi hiki kina heshima level gani. Nyinyi katika level ya kuheshimika kielimu, kiserikali, kiutamaduni, kijamii, ni watu wa level ya juu sana. Kuhudhuria wote kwa pamoja katika Busati, Mmekipa heshima kipindi hiki katika heshima kubwa sana.